Siku zote ukifanya jambo lako kwa kujituma na kuwekeza nguvu kubwa zaidi katika kile unachokiaminia, basi kufanikiwaga ni jambo jepesi sana. Na siku zote marehemu Ruge alishawahi kusema kwamba fursa ni jambo la kutazama kwa wingi sana, ama kwa kutazama kwa umakini zaidi. Pale ambapo unapoitazama fursa na ukaweza kuifanyia kazi, basi tegemea tu kupata mafanikio na vitu vingi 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 vya kufaana kabisa. Msanii wa mziki wa R&B Juma Jux asiyeisha kuinspire vijana wengi kutokana na hatua za kibiashara anazozipiga ameingia kwenye headlines kwa mara nyingine tena, na hii ni kupitia posti yake aliyoweka kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimwonyesha akiwa kwenye mwaliko wa chakula cha jioni na bosi na mfanyabiashara na mwanzilishi wa kampuni ya Hennessy Bwana Maurice R. Hennessy. Juma Jux alipata nafasi hiyo wakati huu ambapo bado yupo nje ya nchi kwa safari zake za kibiashara, nafasi ambayo ameiongelea kupitia kwenye caption yake kwa kuwa itakwenda kufungua fursa nyingi za kibiashara kwake na vijana wengi nchini. Kwenye kikao hicho, Juma Jux pia alipata wasaa wa kuzawadiwa chupa ya Hennessy iliyoandikwa kwa jina lake iliyokadiriwa kuwa na thamani ya euro 3,100 ambazo ni sawa na shilingi milioni 7.5 kwa fedha za hapa nyumbani, kwa maana ya pesa za Kitanzania. Unaweza ukaangalia Juma Jux kwa sasa hivi tunamuona yuko kule, mara yuko nchini Italia, mara yupo huku kidogo, tunaweza kusema na tour yake kule katika bara la Europe kwa maana ya Ulaya, na tour yake naweza kusema ilikuwa na mafanikio makubwa sana, kwa maana kutokana na Juma Jux amekutana na watu wakubwa sana ambao kusema kweli ni watu ambao wana mafanikio, na siku zote Juma Jux amekuwa na brand yake kwa maana ya African Boy, kwa maana amekuwa akiuza nguo na kufanya biashara tofauti tofauti. Unaweza kujiuliza Juma Jux kwa sasa hivi nani yuko nyuma yake ambaye anamkutanisha na wafanyabiashara wakubwa kama kiasi hicho? Brand ya African Boy imekuwa ni brand ambayo imeanzishwa mwaka 2012 na mpaka sasa hivi unaweza kuangalia inatimiza ni kama miaka 10 hivi. Unaweza kuangalia Juma Jux mziki wake, amekuwa ni msanii ambaye haishiwi kabisa, ama uwezo ukachoka kusikiliza mziki wake, kwa maana ni msanii ambaye amekuwa akijibrand kupitia mambo tofauti tofauti sana, na ni msanii ambaye amekuwa ana inspire sana na pendwa na watu ambao wanamfuatilia, na brand yake siku zote imekuwa ni brand ambayo haiyumbishi. Kwa hiyo siku zote msanii kama Juma Jux, msanii kutoka Tanzania, basi pale ambapo anapiga hatua na kuwa ana inspire na kuwa role model kwa watu wengi sana, vijana ambao wanatokea Tanzania na kumtazama Jux kama kioo ama msanii wa kutazama ama mfanyabiashara wa kutazama zaidi. Na nitoe shout nyingi sana kwa African Boy kwa kuendelea kuitangaza Tanzania kupitia biashara yake na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo amekuwa akivifanya Juma Jux. Jina langu ni V Galaxy 96, Mr Scratch Informer, Vitamin Kazi, Vitamin Bora. By the way, mimi nipo kazini lakini nazingatia ubora. Mwisho wa siku bwana, nitoe shout out nyingi sana kwa wewe ambaye umetazama video yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So niseme tu ni mtu wa nguvu sana, kwa sababu unanipa ile go ahead bwana kusema kwamba yo Galaxy fanya kazi bwana. Alafu utakuwa umetisha sana pale ambapo utakuwa umedrop comment yako hapo chini, kuanzia pale Instagram tunatumia kama Kasi Media TZ, dondoka na hapa YouTube tunatumia kama Kasi Media. So make sure bwana unafanya hivyo vitu vyote, alafu unakuwa umetisha ile kina maana. Nitoe shout out nyingi zingine tena kwa wanangu CJ Wizzy, Shebi Drake, watu ambao wanafanya hizi video na vitu vingine kama vinakaa safi sana, ambavyo unavyoona picha zinang'aa, mixinyo mwingi wa kutosha. Basi nikawa Wanyamwezi ambao wanafanya hizi kazi zinaonekana kwa ubora zaidi. So nitoe shout out nyingi sana kwao. So make sure unaweza kufollow kupitia account zao za Instagram, tumia kama CJ Wizzy Official. Unaweza kumcheki na Shebi Drake jirani mtembezi pale Instagram, tumia kama kwa jina hilo hapo. So make sure bana unakuwa connected na Kasi Media. Mimi sana out, tukutane wakati mwingine. I'm out.